Well. Asubuhi unakumbuka nilivyokuambia story ya Alikiba na Niffar, nikakwambia Alikiba watu waliomfollow ni zaidi ya milioni 1, lakini yeye amemfollow mtu mmoja tu, naye ni Niffar. Niffar ambaye hivi karibuni wameonekana wanaitana kipenzi changu, kipenzi changu. Sasa tukawa tunajiuliza, na nilikuuliza hata wewe, Alikiba imekuwaje? Mbona mkewe yuko Instagram haujamfollow? Mbona watoto wake wako Instagram hajawafollow? Imekuwaje kwa Niffar? Lakini je, wameachana na mkewe? Hata kwenye title tuliandika hivyo. Je, kaachana na mkewe? Lakini pia kuna comments ya mtu mmoja anaitwa Cox Dawa Yao. Yeye alisema kwa hizi video ambazo zinaendelea za Alikiba na Niffar, hizi pictures, hivi umejaribu kuvaa kiatu cha Amina? Kwa kifupi ni hakikutoshi, na ukivaa utaota magamba ya blue, kwa sababu yo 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 yo, this is too much. Amina naye amekuja bana, nafikiri imemfikia taarifa na ameziona hizo videos na pictures. Ameandika na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story kwamba yeye na Alikiba hawako pamoja, yani alisha step out kwenye maisha ya Alikiba. Though kidini wanajulikana kama mke na mume, kwa sababu Alikiba anasuasua kusua, I mean, ku sign papers za talaka, na yeye Amina ni kama amepigwa stop na Alikiba kuweka wazi kwamba hawako pamoja, kwa sababu Alikiba anataka kutunza brandi. Unaona? Sasa Amina ndo anachodai kwamba yeye mbona anaishi maisha hayo mengine kwa uhuru? Kwa nini usisaini hizo papers za talaka ili mimi niendelee na maisha yangu kwa uhuru wangu na wewe uendelee kuwa huru kama ulivyo sasa hivi? Pabaya hapo. Watu ndo wanasema, hey, kumbe ni kubaya hivyo. Mbona hamsemi siku zote? Lakini pia kibaya ni kwamba Amina anasema ali step out kwenye maisha ya Alikiba kwa sababu alikuwa anakwepa maumivu na abuse. Sasa Alikiba sijui alikuwa anamtwanga Amina, hapo ndo pabaya zaidi kabisa. Lakini kuna posti nyingine ambayo amepost akiwa anaashiria kwamba Alikiba hatunzi watoto wake. Do, hapo ndo pabaya zaidi na zaidi. Karibu sana. Hii ni E-Trending, Rick Media, your girl Sarafina Jerry, niko hapa na Webline Computers kwa ajili ya kukuletea hii story. Sasa bana, kama nilivyokuambia, ni kubaya, ni kubaya kweli kweli. Bi Amina ameamua kuvunja ukimya, azungumze kile ambacho kinaendelea. Ameamua aweke wazi mambo yalivyo kati yake yeye na Alikiba kwa sababu ameona hii inaenda kuwa too much. So acha aweke wazi, a clear the air, kwa sababu kila mtu anasema kitu tofauti. Yani kila mtu akiona picha za I mean mapicha picture niseme ya Alikiba na Niffar anasema vitu tofauti tofauti, lakini concern yake ya kwanza inakuwa ni mke wa Alikiba. So mke wa mtu jamani, Alikiba mke wako inakuwaje tena haya mapicha picha ma videos? So Amina ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina la Ailini Alora. Ameandika hivi: nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu. Tena hiyo mke wa mtu kaiandika kwa herufi kubwa kama unavyoona hapo. Anasema nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipa divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifungia katika kivuli cha mke wa mtu. Kwenye mabano akaandika in the name of kulinda brand as you said. Kindly na kuomba sign the papers ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kwa uhuru. Asante. Hapa ndo uelewi hata ucheke, ulie, usifu, utukane, yani uelewi uko tu hapo. Ila ndo hivyo. Mke wa Alikiba ndo kaandika hivyo. Lakini pia kwenye Insta story ya mwanzo ali repost video ambayo mtu anazungumza kwamba ngoja niangalie hapa. Anasema hivi, wewe sio mwanaume kama hautake care watoto wako. Sijali wewe ni famous kiasi gani mitaani, sijali wewe ni famous kiasi gani kanisani. So, akiwa na maana kwamba sasa Amina alivyoshare hii, yeye kai repost pale juu kwenye Insta story yake, alafu akaandika be real. What the point? Eh? Hapa anamuaddress Alikiba au I don't know, lakini The thing is getting really really serious as we talking right now, kwa sababu hatukuwahi kuona Alikiba na mkewe wameaddress hivi, au niseme mke wa Alikiba mwenye kuaddress hivi wazi wazi kwamba yeye na Alikiba hawako pamoja. Tuliona hata kwenye birthday yake mwaka huu Alikiba alimposti na akaandika happy birthday mama watoto. You understand? So tuliona kwamba though kulikuwa na maneno kwamba Alikiba na mkewe wameachana na nini, lakini hakukuwa na vithibitisho vya moja kwa moja kutoka kwa mmoja kati yao kama hivi. I mean, huyu Amina leo ameposti mwenyewe na yani hapo sijui tupunguze nini tuongeze nini, kwa sababu alivyovisema yeye ndo muhusika. Hatujui upande wa King ana kipi cha kusema, na kama tunavyojua King sio kawaida yake kuongea ongea. Je, tutapata ukweli kwa upande wake? Kwa sababu I'm not saying that she's lying. I mean she's lying. No, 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 no. Siko huko kabisa. I'm far from there. Niko hapa kusema kwamba tusikilize pande zote mbili, kwa sababu tuko upande wa Amina, tumekiona alichokiandika na we are sad for this, we are sad. Lakini vipi kuhusu Alikiba? Atapata time ya kutu address kile ambacho kinaendelea kwa upande wake? Pengine Amina anaona mambo yako hivi kwa upande wa Alikiba, pengine labda Alikiba ana mambo mengine tofauti ya kutuambia, I don't know, lakini we have to judge kama tukiwa tumesikiliza pande zote mbili. Lakini upande wa Amina, yeye anadai kwamba ali step out kwenye maisha ya Alikiba kwa sababu alichoka kuwa abused, lakini pia maumivu. Sasa sijui maumivu yalikuwa yanakuja kwa namna gani, na mengi kaandika na mengi, hapo ndo pabaya zaidi. Lakini pia hii Insta story ya mwanzo ambayo alirepost alafu akaandika be real inanifanya nijiulize, Alikiba alei watoto wake wawili ambao amezaa na Bi Amina? Technically ni maswali ambayo ni magumu kujijibu mwenyewe kama usiposikia upande wa Alikiba mwenyewe anasema nini. Lakini ni kubaya, trust me, ni kubaya kwa sababu na hii yote imeletwa na haya mapicha picha aliopiga na Niffer. Leo tena story kwamba amemfollow Niffer peke yake. Unajua even his wife hakuwahi kumfollow kwenye Instagram account yake. Yani ndio hivyo inasomaga followers, I mean following zero siku zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini leo tukaona mapema kabisa amemfollow mrembo Niffer. Watu wakaanza, jamani, mke wake, watoto wake wapo Instagram, hajawahi kuwa follow, lelelele, la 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 la. He, Amina imemfikia nga Kenya pale Mombasani. Ameamua address hivi vitu, ameona kuna haja kwa sababu inakuwa too much. So anasema kwamba technically yeye na Alikiba hawako pamoja na ali step out kwenye maisha ya Alikiba kwa sababu ya kile ambacho anaita abuse, lakini pia maumivu. Lakini Alikiba anagoma kusign papers za talaka. Ndo pabaya hapo. Sasa nini kitachosemwa na Alikiba? Endelea kukaa karibu na mimi kupitia e-trending ya Rick Media. Lazima vyote nikupe hapa hapa. Just drop your comment there. Itakuwa ni nzuri sana. Achia comment yako hapo. Mimi